Wazee saa hizi ndio mtu anatrend hii.
Amina, pole na msiba.
Msiba tumeshtushwa na ni pole kwa familia na pole kwa watu wa Temeke na pole kwa chama cha waigizaji.
Ya, pole. Taarifa za msiba umezipata ukiwa wapi?
Mimi nimezishtukia leo asubuhi kiukweli, kwa sababu jana sikuwepo mjini, afu sikuwa online pia. Kwa hiyo asubuhi kasema ngoja kama saa mbili mbili hivi na kitu. Nikasema ngoja kwanza niingie mtandaoni kuna nini? Kuangalia ndio nakutana na bango la Mzee Pembe amefariki. Kidogo kanihuzunisha kwa sababu sikuwa na taarifa zozote kama Mzee Pembe labda anaumwa, hizo taarifa mimi sikuwa nazo. Kwa hiyo sasa nikashtuka kidogo. Umeona bwana, nikajaribu kumtafuta katibu wa chama cha waigizaji mkoa wa Kinondoni, akaniambia ni kweli na wanazika saa 7. Basi nikasema bana, kama ni mida hiyo ngoja sijachelewa, ngoja nisogee kuja kuzika bwana.
Ndio.
Ni kweli.
Pole sana.
Shukrani bwana.
Kuna kipi ambacho unakikumbuka zaidi na filamu yenu labda ambao umeshawahi kuigiza pamoja na Pembe? Unakumbuka ni filamu ipi?
Mi Pembe sijawahi kufanya naye kazi za kuonekana, ila Pembe tushafanya naye kazi za kuhamasisha Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi uliopita tuko kwenye magrupu yetu haya ya kusapoti vitu mbalimbali, ndio mara nyingi huwa tunakutana na Mzee Pembe. Lakini kuna muda hapa tulikuwa tunakutana, yani tulikuwa tukutane, lakini mzee hakutokea. Umeona, akasema tu mzee anaumwa, lakini sasa unajua mtu akasema anaumwa, mtu anajua hii homa ya mara moja yeye unarudi yeye. Unaona bwana. Kwa baada ya pale sikujua chochote kinachoendelea.
Ukuweza hata kuwasiliana naye kumtafuta labda simu?
Unajua kiukweli sio siri. Hii mtu akwambia bwana anaumwa, mpaka usikie bwana mtu kalazwa bwana, ndio unajua kumbe iko serious. Lakini kwamba bwana anaumwa lakini fresh yani. Kwa hiyo zile watu fresh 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 fresh, maana inakuwa fresh ndio wote inakuwa fresh fresh yani. Ushaelewa? Kwa hiyo tuko hivyo kiukweli, lakini mpaka tujue kwamba bwana jamaa anaumwa sana kalala, ndio mtu naye unaona hii jamani, kumbe liko serious hili jambo. Lakini kwa taarifa ambazo zilitujia siku zile ilikuwa kwamba mzee anaumwa tu bwana, leo ana dharura tu lakini anaumwa basi, kwa sababu aliyetoa naye kaitoa katika mlengo wa kawaida.
Labda na nyie kama waigizaji wote, kuna jitihada gani ambazo labda mmezifanya? Sema kwa sababu umeniambia kwamba wewe mwenyewe taarifa umezipata jana leo asubuhi.
Yes.
Okay, labda kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi mmefanya jitihada gani kama waigizaji?
Mimi ndo nafika na sija yani zaidi ya kuongea na katibu sijui chochote, ndo nafika, yani kwa msibani ndo kwanza nafika. Kwa hiyo sijui chochote kinachoendelea, najua tu kuna taratibu ambazo watakuwa watu washajipanga na viongozi wanaendelea kufanya shughuli zao. Kwa hiyo na uhakika kwamba jambo linaendelea. Hawezi kukaa nyuma. Pembe mkongwe katika hii nchi bwana.
Na Pembe unamkumbuka kwa lipi?
Ucheshi tu. Ucheshi. Yaani mzee alikuwa hana makasiriko. Na sidhani hata kama akikasirika anaonyesha. Sijawahi kumuona yule mzee akiwa amekunja sura kwamba amenuna amekasirika, sijawahi kumuona. Umeona, lakini muda wote ni mtu wa happy, furaha basi.
Unakumbuka ni filamu gani ambayo labda ushawahi kumuona Pembe na ukawa unaikumbuka kwamba da, hii kweli aliua?
Pembe siku zote. Pembe siku zote anaua. Kuna kidude kimoja tu alikuwa ana rekodi na mzee mwenzie nani yule Senga, umeona? Kilikuwa ni vizuri sana, na katika vidude hivyo na mimi mmoja nilishiriki, alionishirikisha. Pembe ni mfanyakazi, yani mfanyakazi.
Shukuru, pole sana.
Asante, nakosa la kusema.
Ndio.
Nakosa la kusema ndugu zangu, lakini shukrani kwa sote. Na poleni kwa sote pia. Maana hata nyinyi waandishi wa habari simeacha kuja shughuli zenu.
Yeah, kweli. Kweli kweli.
Sasa hizi baada mfuate Magori, sasa hizi mnakuja kufuata sisi bwana.
Haya, poleni poleni.
Mfuateni Magori bwana. Ndio ametrend sasa hivi.
Haya, pole pole.
Au sio bwana?
Pole pole.
Wazee sasa hizi ndio mtu anatrend hii.
Amina, pole na msiba.
Msiba tumeshtushwa. Na ni pole kwa familia na pole kwa watu wa Temeke na pole kwa chama cha waigizaji.
Ya, pole. Taarifa za msiba umezipata ukiwa wapi?
Mimi nimezishtukia leo asubuhi kiukweli, kwa sababu jana sikuwepo mjini, afu sikuwa online pia. Kwa Kwa hiyo asubuhi akasema ngoja kama saa mbili mbili hivi na kitu. Akasema ngoja kwanza niingie mtandaoni kuna nini? Kuangalia ndo nakutana na bango la Mzee Pembe amefariki. Kidogo kanihuzunisha kwa sababu sikuwa na taarifa zozote kama Mzee Pembe labda anaumwa, hizo taarifa mimi sikuwa nazo. Kwa hiyo sasa nikashtuka kidogo. Umeona bwana, nikajaribu kumtafuta katibu wa chama cha waigizaji mkoa wa Kinondoni, akaniambia ni kweli na wanazika saa 7. Basi nikasema bana, kama ni mida hiyo ngoja sijachelewa, ngoja nisogee kuja kuzika bwana.
Ndio.
Ni kweli.
Pole sana.
Shukrani bwana.
Kuna kipi ambacho unakikumbuka zaidi na filamu yenu labda ambao umeshawahi kuigiza pamoja na Pembe? Unakumbuka ni filamu ipi?
Mi Pembe sijawahi kufanya naye kazi za kuonekana, ila Pembe tushafanya naye kazi za kuhamasisha Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi uliopita tuko kwenye magrupu yetu haya ya kusapoti vitu mbalimbali, ndio mara nyingi huwa tunakutana na Mzee Pembe. Lakini kuna muda hapa tulikuwa tunakutana, yani tulikuwa tukutana, lakini mzee hakutokea. Umeona, akasema tu mzee anaumwa, lakini sasa unajua mtu akasema anaumwa, mtu anajua hii homa ya mara moja unarudi Unaona bwana. Kwa baada ya pale sikujua chochote kinachoendelea.
Ukuweza hata kuwasiliana naye kumtafuta labda simu?
Unajua kiukweli sio siri. Hii mtu akwambia bwana anaumwa, mpaka usikie bwana mtu kalazwa bwana, ndio unajua kumbe iko serious. Lakini kwamba bwana anaumwa lakini fresh yani. Kwa hiyo zile watu fresh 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 fresh, maana inakuwa fresh ndio wote inakuwa fresh fresh yani. Ushaelewa? Kwa hiyo tuko hivyo kiukweli, lakini mpaka tujue kwamba bwana jamaa anaumwa sana kalala, ndio mtu naye unaona hii jamani kumbe liko serious hili jambo.
Yeah.
Lakini kwa taarifa ambazo zilitujia siku zile ilikuwa kwamba mzee anaumwa tu bwana, leo ana dharura tu lakini anaumwa basi. Kwa sababu aliyetoa naye kaitoa katika mlengo wa kawaida.
Labda na nyie kama waigizaji wote, kuna jitihada gani ambazo labda mmezifanya? Sema kwa sababu umeniambia kwamba wewe mwenyewe taarifa umezipata jana leo asubuhi.
Yes.
Okay, labda kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi mmefanya jitihada gani kama waigizaji?
Mimi ndo nafika na sija yani zaidi ya kuongea na katibu sijui chochote, ndo nafika, yani kwa msibani ndo kwanza nafika. Kwa hiyo sijui chochote kinachoendelea, najua tu kuna taratibu ambazo watakuwa watu washajipanga na viongozi wanaendelea kufanya shughuli zao. Kwa hiyo na uhakika kwamba jambo linaendelea. Hawezi kukaa nyuma. Pembe mkongwe katika hii nchi bwana.
Na Pembe unamkumbuka kwa lipi?
Ucheshi tu. Ucheshi. Yaani mzee alikuwa hana makasiriko. Na sidhani hata kama akikasirika anaonyesha. Sijawahi kumuona yule mzee akiwa amekunja sura kwamba amenuna amekasirika, sijawahi kumuona. Umeona, lakini muda wote ni mtu wa happy, furaha basi.
Unakumbuka ni filamu gani ambayo labda ushawahi kumuona Pembe na ukawa unaikumbuka kwamba da, hii kweli aliua?
Pembe siku zote. Pembe siku zote anaua. Kuna kidude kimoja tu alikuwa ana rekodi na mzee mwenzie, nani yule Senga, umeona? Kilikuwa ni vizuri sana, na katika vidude hivyo na mimi mmoja nilishiriki, alionishirikisha. Pembe ni mfanyakazi, yani mfanyakazi.
Shukuru, pole sana.
Asante, nakosa la kusema.
Ndio.
Nakosa la kusema ndugu zangu, lakini shukrani kwa sote. Na poleni kwa sote pia. Maana hata nyinyi waandishi wa habari simeacha kuja shughuli zenu.
Yeah, kweli.
Sasa hizi baada mfuate Magori, sasa hizi mnakuja kufuata sisi bwana.
Kweli kweli. Haya, poleni poleni.
Mfuateni Magori bwana. Ndio ametrend sasa hivi.
Haya, pole pole.
Au sio bwana?
Pole pole.
Haya.